Sisi tulijua bure, tumeambiwa tokeni nje mkafanye makeup. Niliumia.
Oh, mpaka umeondoka hakukupa chochote?
Wali
Au kuna utaratibu gani ulifanyika baada hapo?
ndo kwa Komalia akanipa nusu nusu, mwingine hajanipa kasa, akaniambia mimi sina hela.
Nani nani?
Mr Blue na Meja Kunta, Marioo na Diamond.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Nia TV, karibu ndani ya Kibampani. Nia TV imeitika. Na uzako hapa ni Mo Flavor kwenye 1 na 2, au sio bwana? Na leo tumemtimbia moja ya bidada fulani hivi, mtu wa makeup artist, au sio bwana? Kuweza kupiga naye story 1 2 3. Kuna mengi unaweza kuwa unafahamu na mengine huyafahamu. Huwezi kumaliza vote va duniani. Ah, tuachane nayo. Mambo vipi?
Shwari.
Fresh?
Fresh.
Uko poa kabisa.
Kabisa.
Bwana, kumbe mrembo rafiki yangu. Mimi niko najua zile picha tu zile nini mambo yenu yale. Si unajua watu nao makeup asema ngoja nijibrandi, akiwa ndani anakuwa kawaida una sasa hapa kweli Mswahili akitoka nini classic, kumbe ndio ulivyo.
Hamna, kawaida.
Okay. Kwa mtu ambaye asiyemjua Ruu ni mtu wa wapi yule hivyo yani? Nataka nijue story yako kifupi.
Mimi napatikana Buza kanisani. Maeneo yetu ndo kama haya, Buza kanisani ndo napatikana kwao. Ukishafika Buza kanisani unanipigia na kukuelekeza.
Okay. Mpaka sasa hivi ushafanya labda kazi na watu wangapi ambao ni maarufu kidogo nadhani?
Wawili.
Nani nani?
Mr Blue na Meja Kunta.
Okay, sawa. Ngoja tumwache kwanza Meja Kunta. Mr Blue, unajua yule ni legend eh? Yaani hujaogopa ile wakati unamfanyia pale unamshika, bwana inakuwaje yani?
Mwanzo kwanza nilivyomuona nilistuka. Nilistuka. Kumbe ni mtu wa kawaida tu. Hana makuu kusema ile kujibrand hamna.
Alikulipa mtonyo wa shilingi ngapi Baiza? Au ndio ile nisaidie dada yangu bado anasaidia mtu kama yule sasa hivi?
Hamna siri.
Siri maelewano tuseme.
Maelewano mimi yangu na yeye.
Ulikuwa ni wimbo gani ambao ulimfanyia makeup?
Ilikuwapo ni inaitwa Tete.
Tete. Nafikiri wimbo hauna muda sana wewe.
Hauna muda kama mwezi mmoja hivi au mwezi mmoja na nusu ndo umetoka.
Okay, Mr Blue bwana amepewa heshima yake tu hapa. Jana sio kama sikosea ujuzi ya Bongo Flava Honors, wale ambao wamefanya umziki leo kufikia hapa. Amepewa heshima yake ambao ni kina huko Wasafi pale au vipi bwana? Na Sugu ndo alikuwa anakuwa anakiongoza hiyo kitu ya kuwapa heshima wale wasanii ambao wametengeneza legacy zao katika umziki. Unaona unamwambia nini Mr Blue kama hivyo amepata heshima yake kubwa na mpaka leo hii yupo, amepitia vitu vingi yeah.
Aendelee kupambana maana mziki bado namdai. Kwa aendelee kupambana.
Okay. Meja Kunta. Meja Kunta wimbo gani?
Alishirikiana na Chado, nadhani unaitwa tunaendana sijui tunapendana kitu kama hicho nadhani.
Ndo ule alisema sijui nikiachwa sijui nakufa sijui najinyonga, ndo ule.
Ndo huo.
Sasa kwa nini yani ikawa wewe ndio ufanye makeup na sio wengine?
Mimi nilipigiwa simu, nilikuwa kazini, nimepigiwa simu maana video vixen alikopo mule ndo mimi makeup artist wake. Kwa hiyo yeye hawezi kwenda sehemu nyingine kuliko mimi. Kwa alinipigia simu akanambia, bwana siku fulani tunafanya show. Kaambia sawa. Nadhani ilikopo mida kama ya mchana mchana hivi.
Hivi changamoto zipi ambazo unazipitia? Tunajua wasanii tunawajua ni watu ambao watu dadangu nishakuelewa na vitu kama hivyo nini. Changamoto gani ambazo unapitia labda katika kazi yako pale unapoitwa na watu maarufu tofauti tofauti?
Changamoto zipo maana si ni kazi. Changamoto zipo tena nyingi tu. Lakini ndo kawaida. Ukienda pale unaenda kikazi. Mambo mengine hamna.
Changamoto kama zipi ambazo unasema ilikukata sana ila ukasema ngoja nijipe moto nipambane hivyo hivyo?
Nadhani niliambiwa muda saa 11, nadhani saa 10 mpaka mida saa 3 na kwa kazi ishamalizika. Alafu tukakaa mpaka saa 9 ya usiku. Siku ile niliboa yani
Video nani, Meja au Baiza?
ya Meja.
Meja Kunta ile.
Kwa hiyo
Kwani huwa mnavokuwa mnaitwa kama vile hamnaga time labda kusema saa fulani mpaka saa fulani imeisha? Au uwaga tu vile mtu akishakulipa zena ana uhuru wa kuwa na wewe hata wiki, labda anashoot video hata wiki anakuwa na wewe tu. Kikubwa kwamba ameshakulipa hela yako.
inategemea na hela. Labda mmekubaliana muda fulani mpaka muda fulani nitakuwa tayari. Muda fulani mpaka muda fulani basi shilingi kadhaa. Kama mimi na yeye tunataka tukae wiki nzima kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, pia kuna hela yake.
Kwa mtu mmoja, kwa mfano kama mimi hapa nataka simple makeup bei gani?
Inategemea na simple makeup, ni siri yangu mimi na mteja.
Sasa mimi nakunong'oneza hapa, mniambie shilingi ngapi mimi hapa, unanifanyaje? Sina hela, unanifanyaje bei?
Inategemea, ni siri yangu mimi na
Sasa ndo mimi mteja sasa hapa, kwani mimi au mimi sifai hapa kupiga simple makeup nini?
Sasa ndo nje ya kamera nafanya mimi na wewe.
Una kipi ambacho cha kuwaambia? Kuna mabinti sasa hivi ambao lika lako, wase bwana wengine wadogo wana wish kufanya kitu kama ulichokuwa nacho wewe. Una kipi ambacho labda cha kuwaambia labda ili waweze kuzingatia, waweze kuwa hivi ambavyo ulivyo?
Umakini, kupenda kazi na kujituma. Hivyo tu. Kwa ukiwa makini labda kwenye kufundishwa, labda hujui kabisa. Ukiwa makini kwenye kufundishwa, labda ukiwa makini kwenye hichi kitu mimi na I wish, yani natamani. Ukijituma kwa juhudi, unaweza.
Hivi mpaka sasa hivi masuala yani ishakupa faida gani? Unasema ya hiki hapa imetokana na kazi yangu hii. Kitu gani labda ambacho umefaidika nacho kupitia masuala ya makeup na vitu kama hivyo, saluni siku?
Maana kabla ya kufungua saloni yangu nilikuwa kwa mtu.
Maeneo gani ilikuwa?
Abiola. Kwa hiyo nilijituma kwa juhudi, nikasema I wish one day nitafungua saloni yangu. Kwa hiyo nikawa najituma kwa juhudi, kwa juhudi, kwa juhudi. Unajiwekeza. Mwisho wa siku Mungu anakusaidia.
Saluni yako hapa inaweza kama imegharimu bei gani hapa? Unaona, hey bwana. FMP kama tumekuja Masaki huko eh? Kumbe tuko Buza ujue hii kanisani hapa. Imegharimu bei gani hapa?
Milioni 5.5 hivi au milioni 6.
Jamani, mtu katoka kwenye kuajiriwa mpaka kaja kumiliki saluni kama hivi ya milioni 5, milioni 6. Sio swala dogo. Bwana nikupe hongera kwanza.
Asante.
Umewezaje binti mdogo kama wewe mrembo, umepitia vishawishi vingi. Imewezekana vipi?
Ndio hivyo kujituma, kuwa makini na kazi. Maana muda mwingine mtu anaweza akakuita akaanza kukushawishi, maana si unajua mtu akikushawishi kumdai inakuwa ngumu. Kwa hiyo inabidi usishawishike.
Au ukiacha hii saluni na labda una vitu vingine vingine ambavyo watu hawajui, labda umejiongeza.
Na duka
Duka la nini?
la chaji waya hivyo. Nanili simu.
Ambao liko maeneo gani?
Lipo Abiola.
Huko kwa ambapo ulikuwa umeajiriwa, bosi atakupiga ndumba wewe hapo, unajua na kwa ushindani au sio?
Hamna. Lipo tofauti kidogo, yani maeneo yale yale lakini tofauti kidogo.
Ni msanii gani ambao una wish kufanya naye kazi, unatamani siku ikitokea yani akifanya naye kazi itakuwa unyama sana? Msanii gani?
Wasanii wote.
Hakuna yule zaidi kabisa unasema ile yani itakuwa unyama, yani sawa, sio kwamba wengine unawapinga, ila kuna ile unajua ndoto na wish siku nimfanyie fulani na vitu kama hivyo.
Wote. Wote I wish.
Hii kwa sasa akija hapa 100 pu kwa pamoja hapo utasema wote.
Nitafanyia, si kila mtu na muda wake.
Haya, hapa Diamond, hapa Alikiba, kila mmoja wakati mmoja, lakini sasa kila mmoja anataka time yake. Utaanza na nani kwenda kufanya makeup?
Hata sijui.
Ujui? Yaani kaja Diamond muda huu na Alikiba muda huu, wanakulipa hela ambazo zinalingana kabisa. Zeni afu inatakiwa sasa la huwezi kufanya wote wawili kwa wakati mmoja. Lazima uanze mmoja, unakuja tena mwingine. Utaanza nani kumfanyia makeup?
Na Diamond.
Diamond. Kwa nini Diamond ataanza? Kwa nini Diamond ataanza?
Sijui hata kwa nini.
Hujui kwa nini? Kwani mpaka mtu unasema naanza na fulani, unajua kuna kitu yani unajua lazima kimefanya hayo first.
Pagumu.
Pagumu.
Pagumu. Kweli. Sasa okay, haina shida. Hivi kitu gani ambacho unafikiri ulishakupitia, unaelewa eh? Kuna wakati fulani labda ulipitia ambao hutoweza kuusahau katika maisha yako kupitia katika hii harakati yako mpaka umefikia hapa, lakini unasema nilipitia changamoto hii au kitu fulani nilikipitia ambacho kiliniumiza au kilinihuzunisha utafutaji wako.
Nakumbuka nilikuwepo mkoa nikapigwa simu, inatakiwa kesho asubuhi saa 12 uende ukawafanyia watu makeup. Ikanibidi nitoke mkoa nikaja Dar. Kuja Dar kweli nikaamka asubuhi saa 12 kwenda mpaka pale nikafanyia watu makeup wote. Sasa wakaja awamu ya pili. Sasa sinajua wote tayari bei ishaongea. Wale awamu ya pili wakasema si hatulipi maana tulijua bure.
Bure. Sasa kwani ulipatana na nani mpaka wengine wahisi bure? Au ulikuwa wao kuongea nao?
Maana mimi nilipofika pale tayari bei tushaongea kila kitu tayari. Sasa wakaanza kusema wengine maana nikopo ni harusi ya Kikristo. Maana wengine walikopo kanisani, wengine ndio walikopo nyumbani. Wale wa nyumbani nikopo tayari nishawafanyia. Wale wa kanisani wa kurudi wa pili, awamu ya pili ndio wale niliowafanyia. Wa kwanza, wa pili, wa tatu. Sasa muda ukafika wa kuondoka, nikamwambia hela yangu. Ananiambia sisi hatujui. Sisi tulijua bure, tumeambiwa tokeni nje mkafanye makeup. Niliumia.
Oh, mpaka umeondoka hawakukupa chochote?
Wali
Au kuna utaratibu gani ulifanyika baada hapo?
ndo kwa Maria akanipa nusu nusu, mwingine hajanipa kasa, akaniambia mimi sina hela, na buku.
Jamani, msione mtu kafanikiwa, unasikia hapa kuna milioni 5 milioni 6 imeingia, kachukulia hizi. Umeona shughuli mtu alilipwa buku. Bwana, kwanza nikupe pole sana, najua ni kitu ambacho kinaishi ndani yako, uongo.
Yaani kinaishi, sidhani kama nitasahau. Mara nikamwambia hiyo na buku yenyewe nataka nipande nauli, kwa sina hela. Afu mama mtu mzima. Nikamwambia sawa. Akasema haya poa. Siku hiyo niliona chungu, japokuwa nilipata 200 300, lakini niliona chungu kwangu. Maana niliumia, afu anajibu majibu ambayo hayaridhishi. Bora uniambie mimi sina. Kuliko uniambie mimi sina sasa nitafanyaje? Usije niliumia kusema kweli, sitosahau.
Lakini najua mara nyingi mtu mpaka anakuwa hakati tamaa, anaendelea na harakati zake, lazima kuna mtu ambaye alimuinspire katika hiyo kazi. Nani?
Boyfriend wangu.
Naye anahusika na anaanzishwe.
Amna. Ananisupport.
Kwa hiyo inakutia nguvu kidogo, kwa sababu unaona jambo, kuna mtu mmoja anakuambia usikate tamaa, endelea na harakati. Hongera yako lakini.
Asante.
Bwana, watu wanawekeza jamani, msije mkachukulia tu mtu anatoka from nowhere mpaka anakuwa hapa, hapana. Ila kuna jitihada ambazo zinafanyika mpaka mtu anaweza kufikia hapa. Okay. Hivi katika mfumo wa maisha yako mpaka sasa hivi wazazi labda walishiriki kwa kiasi gani au familia ilishiriki kwa kiasi gani katika kusupport ndoto zako?
Mimi naishiriki mambo yangu, mama wangu mzazi tu. Basi.
Kwa baba imekuwa mbona akina baba jamani wanatupoga sana jamani, watu wakifanikiwa kwa nini?
Mimi baba yangu yupo mkoani.
Yeye bi mkubwa yuko wapi?
Yuko hapa hapa Dar.
Kwa hiyo ndio anaona zile jinsi unavyopanda unavyoshuka na kwa anaona.
Kwa hata kama mtu kanikera nalia na kwa mama anibembeleza, jikaze, ndio changamoto katika maisha.
Nitajie watu maarufu wa kike watano unaowakubali.
Zuchu, Nandy, Wema, Irene Uwoya.
Kwa nini Zuchu hapa amekaa amekuwa kama juu fulani?
Napenda tu nyimbo zake.
Wana au sio?
Na vocal lakini ya kuimba ndio unapiga kelele hapa. Okay. Okay, hapo hapo. Msanii gani wa kiume ambaye anakuvutia sana? Ukisikia tu vocal yake unasema simu kaona yeye hapo kweli nimesikia nyimbo.
Marioo.
Oh, Marioo. Kwa nini Marioo?
Mimi napenda nyimbo zake.
Jux tunasema wenyewe mabinti wengi wanamkubali Jux nini Mbosso. Watu wa Malavidavi hao. Kwa nini Marioo wakati Marioo kila akitoa nyimbo tunaonewa, yeye kila akitoa nyimbo hiyo.
Hata Mbosso nampenda pia.
Jamani mimi kwa sijui kama Marioo naye anavutia kiasi hicho, yote yake jua hata ni Alikiba nani hao. Okay. FMP anasikia huko atajua, itafahamika. So akina kitu wanatoka huko nini wajifanya wanaimba imba vocal hawana akina Eze nini. Waangalie sometimes inabidi mjifunze vocal kwa mtu kama Marioo, shona bwana Dada yake hapa ndo anawakubali. Kwa hiyo ukifanya hivyo ukiweza kumpita huyo mtu ujue sasa anakuelewa. Okay. Na mimi nataka cha mwisho usio uongee na wapenzi watazamaji wa Nia TV. Hivyo unapatikana wapi? Unakupata katika mitandao ya kijamii? Yeah.
Instagram Ruu Beauty, TikTok Ruu Makeup.
Okay, au una neno la kuambia labda wapenzi watazamaji wanakutazama hivi sasa?
Napenda sana, karibuni sana.
Mimi nishakaribia bwana, lakini ndio hivyo simple makeup sijatajua bei. Kwa hiyo umesema shilingi ngapi? Umesema mimi yani mimi. Shilingi ngapi?
Nje ya kamera.
Bwana, inalazimika tu nimalize kipindi ili kwamba na mimi nijue utaratibu unakuwaje, kwa sababu hataki nyie msikie. Mna tabia bwana kung'ang'ania bei, mkimsikia Mo Flava kafanya bei fulani na nyie mnang'ang'ania hiyo hiyo. Okay. Nao zako ilikuwa ni Mo Flava, mwisho wa kipindi hiki na mwanzo wa kipindi kingine, au sio bwana? Nia TV imeitika, Kibampani tulikuwa na Ruu, au sio bwana? Ciao.